Bana, kama tulivyokujuza hapo awali kuwa safari ya kutoka bandari ya jiji la Dar es Salaam na kutafuta visiwa vya Zanzibar imefikia hapa, na hapa tupo mtaa wa Kiponda. Kubwa hasa tupo kuzungumzia dabi, tupo kuzungumza na wazee kuelekea mchezo huo, kwa sababu wamepewa dhamana ya mchezo huu na wanayanga, na kubwa hasa umebeba hisia kubwa kwa mashabiki pamoja na wadau wa michezo. Ni Wispoti TV, tayari tupo visiwani Zanzibar na hapa ni Unguja, mtaa ni Kiponda. Tunakupitisha kwenye mitaa tofauti tofauti na kukuonyesha hali ilivyo na mazingira. Hali ya hewa inaruhusu na tupo kukuletea updates tofauti tofauti kutoka katika visiwa hivi vya marashi ya karafuu. Ungana nasi mwanzo mpaka mwisho ili tukate kiu yako ya taarifa, ripoti na matukio mbalimbali kutokea visiwani hapa. Na kubwa hasa tunakwenda kuzungumza kuelekea mchezo wa tarehe 20 mwezi huu wa 4 mwaka 2024. Zanzibar inazungumza nini kuelekea mchezo wa hiyo siku ambayo nimekuambia ni Jumamosi na majira ni saa 11 za jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki. Maandalizi yapo vipi kwa watu wa visiwani hapa kuja kucheki mchezo huo wa dabi ya Kariakoo? Ni Wispoti TV na tayari tupo visiwani Zanzibar. Langu jina ni Jafet wa Mipango na nyuma kamera ni Augusto Tabibu. Ungana nasi mwanzo mpaka mwisho ili upate kusikia wao wanazungumza nini hapa visiwani Zanzibar. Timu tayari iko hapa, Simba Sports imeshakita kambi hapa kwa ajili ya maandalizi ya mchezo huo. Uone namna ambavyo dabi hupewa heshima yake na inaheshimiwa kwa sababu ni mchezo ambao unakutanisha mahasimu wawili wanaoketi kwenye viunga vimoja. Kwa hiyo heshima ni moja ya kitu kikubwa na ni moja ya kitu muhimu zaidi. Tunakwenda kuwasikiliza wao wanazungumza nini kutoka hapa visiwani Zanzibar. Ungana nasi mwanzo mpaka mwisho ili uenjoy kuwa na Wispoti TV. Asalamu alaikum, ungana nami. Kama umepita kwenye kurasa za Wispoti TV, hususan kwenye ukurasa wa YouTube, utakuwa umeishuhudia taarifa ambayo tumekujuza kuwa tunatoka bandari ya Dar es Salaam na kuvitafuta visiwa vya Zanzibar. Na sasa tupo kwenye marashi na tunataka kusikia Utuli ni kipi ambacho unakwenda kutuambia kuelekea mchezo mkubwa wa tarehe 20 mwezi huu wa 4 mwaka ni 2024, Simba akiwa anakaribishwa kwenye ardhi ya ugenini dhidi ya mwenyeji wake ambaye ni Yanga. Nipo na wazee wangu hapa na tayari tumeshafika visiwani Zanzibar kupata kusikia kipi ambacho kinazungumzwa huku visiwani kuelekea mtanange huu ambao ni namba 5 kwa ubora barani Afrika. Mzee wangu utajitambulisha kwa majina na upande wako na tupate kusikia kwamba Zanzibar inazungumza nini. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kwa majina naitwa Saleh Haji Silima. Ni mpenzi kindakindaki wa Da Young Africans.
Aha. Hapa kuna mwana Yanga. Mzee wangu hapa, asalamu alaikum.
Mimi ni mwana wa Simba, jina langu Mabruk Shauri Makame.
Bana, naomba nitumie la mwisho hilo Makame. Nianze kwa mwenyeji wa mchezo ambaye ni Yanga. Bana, Yanga ni wenyeji wa mchezo kuelekea siku husika tarehe 20, lakini hasa limerudishwa kwa wazee. Wenyewe wanaita wazee day. Mmeshuhudia Aziz Ki Day, Maxi Day, Mudathiri, Baka Day, lakini kwa wazee Zanzibar imerudishwa kwenu. Mmeipokea vipi?
Kwa hakika wazee day kwa upande wa sisi, kwa upande wa Yanga tumeipokea yani kwa furaha kubwa, na hususan kwamba ndo tupo katika kiwanja chetu cha nyumbani na tunatumaini tutafanya vyema kuangusha wapinzani wetu kwa goli kuliko zile. Yani kama tuliwafunga 5, sasa wategemee na matano mengine, jumla yake atakuwa 10 mara hii.
Bana, Sasa hivi mnaongeza 5 zinakuwa 10.
Hiyo hakika ni. Yani sisi tunataka kuwafanyia hii timu ivunjwe kabisa, ivunjike kabisa, na msimu uende ikawa ndo msimu wake wa mwisho Simba Sport Club.
Mzee Makame unamsikia hapa anasema kwamba ana mpango wa kuongeza 5 kwenye zile 5 zilizopita ili zikamilike kuwa 10.
Mimi na uhakika mpaka sasa hivi Simba atacheza mpira uzuri na magoli atafunga 3 bila.
Wewe kwako ni 3.
Mimi 3 nasema Simba atapata 3 bila.
Sasa hizi 10 anazozungumza yeye ni porojo au?
Porojo tu.
Anakutisha.
Ananitisha mimi.
Usilete timu uwanjani.
Timu lazima niilete.
Bao 10.
Bao 3 mimi napata siku ya Jumamosi.
Yeye anasema kwamba anakufunga 10.
Hanifungi 10 mimi.
Ujeuri wa 10 unaupatia wapi? Kama mlipata 5 na unaona nafasi ya kuongeza 5 nyingine hivi.
Ujeuri upo mkubwa sana kwa sababu kwanza, kwa sababu ya kwanza nakiamini kikosi changu. Au sio bwana?
Kikiongozwa na jemedari au kamanda wetu mkuu Aziz Ki, au si bwana, mzee wa South wa za Mamelodi onewa, lakini kwa vile yeye atakiongoza kikosi kwa pamoja na kitasa madhubuti kabisa kisichokatika mwenyewe au bwana kuna Aucho au si bwana, afu huku kuna Mudathiri
Eh bana we
Mtajua hamjui siku hiyo nyie.
muda. Kwa hiyo bwana, nina uhakika hawa majamaa bwana huenda wakatia mpira kwa pani, pengine hata hizo 10 tusiwe kuzifikisha, wakashatia mpira kwa
Yanga mtajua hamjui siku hiyo Yanga.
kwa pani.
pani, wakatafuta boya lilipo yani.
Eh bana mzee, unasema kwamba watajua hawajui. Kwa nini?
Kwa sababu hawa ile siku ile kama umeshtukiza tu siku ile kupata zile tano. Shafahamu eh? Lakini Simba inajulikaniwa, Simba Sports Club ni timu ambayo ilikuwa ni bora Afrika. Wao wenyewe wameona. Tumeingia robo pale jinsi gani ilivyocheza mpira. Wao wenyewe wale Waarabu wamejua kama hawa wanaume wanacheza mpira ile hali. Wao wenyewe wanajua. Kwa wana hiyo hizo tano wala siachuchulishi. Tunapiga ile tatu, mchezo umekwisha, watajua hawajui kesho kutwa hawa Yanga. Watajua hawajui kesho kutwa.
Kuishi kwingi ni kuona mengi, Waswahili wananena hivyo na wahenga walizungumza. Simba hupendelea kuja kwenye visiwa hivi vya Zanzibar, hususani kuweka kambi pale inapokuwa ina michezo yake mikubwa. Tupe moja ya faida ambayo Simba wanaipata wakiwa visiwani Zanzibar, na kwa nini ni Zanzibar? Tunaamini nywele zako nyeupe zimeshuhudia mengi ya Simba wakiwa katika visiwa hivi.
Nakubali hilo ni sawa sawa. Kwa ufupi huku wanakuja kutafuta ni hali ya hewa, utulivu hali ya hewa. Unaona hali ya hewa ya Zanzibar huku ni visiwa vya karafuu. Unaona unakuja kutulia, kufanya mazoezi kwa utulivu. Unaona hakuna jingine ulifuata huku isipokuwa ni hali ya hewa nzuri ya kufanya mazoezi yao kwa utulivu, na akarudi na kesho kutwa kazi itakuwepo, watajua hawajui Yanga.
Kuna watu wanazungumza kwamba huku huwa wanakuja kupata dua na dua za huku huwa zinaitikiwa zaidi. Kwenye hilo linalozungumzwa ni kweli au ni namna tu ya watu wanapenda kusherehesha?
Hiyo sio kweli, hiyo anasherehesha tu, lakini ni fupi, ni hali ya hewa tu nzuri, ufanye mapumziko kwa pamoja, ili wakifika kule wacheze mpira kwa pamoja. Ni kama kutafuta kambi ambayo kujijenga ile hali ya kimwili, lakini tofauti hiyo kama kuduana, mambo hayo yalikuwa kama ni mambo yalikuwa yake yanashereheshwa tu, lakini sio kweli kama wanatafuta kwa dua fulani wakiweko huku ndio itasherehesha hivyo.
E bana, kwa Aziz Ki ililipa ikawavusha miaka 25 mliokuwa na ukame wa kuingia hatua ya makundi mkapita. Tuliona kwa Maxi ilifanya kazi kwa muda, kwa Baka pia watu walifunga zao misuli na wakaenda dimba la Benjamin Mkapa. Jukumu lipo kwenu wazee, mnawahakikishia vipi wale ambao wanakwenda uwanjani na wale wanaokaa kwenye runinga kuitazama timu yao ikicheza kuwa watapata furaha ambayo walikabidhiwa wachezaji wengine na furaha ikapatikana?
Kwa hakika mimi nawaambia tu wapenzi wa Yanga waondoe wasiwasi, watoe shaka kabisa, vijana wetu wako imara, wako physical kwa kila idara. Kwa hiyo tutakwenda kuonesha kandanda safi kabisa, na naamini wazi kabisa wapenzi wataridhishwa na matokeo ambayo watayaleta ni chanya kabisa katika mchezo huo.
Mzee Makame, wana Simba wengi ukizungumza nao wapo ambao tayari matumaini yao wameshayazika. Ile furaha yao wanaona imegeuka kuwa chungu yao kwa hivi sasa, kwa namna ambavyo timu imecheza michezo kadhaa nyuma na haijafanikiwa kuwafurahisha mashabiki, na shutuma nyingi wakazielekeza kwa uongozi. Yanga wanaona kama ni nafasi nzuri zaidi kuitumia kwenye kipindi hiki ambacho ndani hakuna mwelewano mzuri wao kupata matokeo. Unatazama vipi dabi ya hii ukiwa ugenini, na unatazama vipi mchezo huu ambao ni mchezo mgumu na ni mchezo wa heshima, si kwa Simba wala kwa Yanga?
Mimi mchezo huu unaaminisha Simba watacheza mpira kiwango kikubwa sana. Na isitoshe hapo Simba ndio wataonesha. Kwanza tunamwamini Chama.
Chama.
Chama ni mchezaji ana discipline sana. Alafu baadaye tuna makonde wetu pale, tunamwita Miquissone.
E bana, Luis Jose Miquissone
Miguu yote miwili anapiga na ataingia kipindi cha kwanza.
iwe kushoto anaweka, kulia anababua, mambo shwari.
Anaweka na kulia anaweka. Mambo shwari. Hiyo tunahakikisha Simba ushindi upo. Basi.
Kama ambavyo anazungumza mzee Makame, anahakikisha Simba ushindi upo kwenye ile safari ya kuwania taji la ligi kuu soka Tanzania bara.
Simba unaiona au Simba ikae tu pembeni imwachie Young Africans ambaye hivi sasa ndiye kinara anayeongoza kwa alama akiwa pale namba 1?
Bado sijakata tamaa kwa sababu gepu kwanza napunguza kesho kutwa. Tarehe 20 mimi napunguza gepu.
Bana, hapo ndo unaanza kupunguza gepu.
Unaona, napunguza gepu. Unaona, alafu nampigia hesabu nyingine mbeleni. Lakini kwanza nambana yeye kwa sababu yeye ndo aloko mbele yangu. Kwa sababu mbele ya kumbana yeye basi itakuwa ubingwa wangu mimi itakuwa ni hafifu. Lakini mimi bado nina tamaa game ya kesho kutwa nikimbana yeye nishapunguza gepu, nitaangalia mbeleni jinsi ya michezo inavyokwenda. Lakini tamaa ya ubingwa bado mimi ninayo. Bado ingali mbichi kabisa.
Ally Kamwe kwenye mazungumzo yake alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari alipata kusikika akisema kuwa mchezo wa Yanga dhidi ya Simba hawauchukulii kilegevu kama ambavyo nje taswira ilivyo kwa hivi sasa, kwa namna ambavyo dabi inaheshimika na inaheshimiwa, inapewa hadhi yake. Tukizungumza kimpira, nafasi ya Yanga kwa Simba unaiona kwa asilimia ngapi? Lakini nafasi kwa Simba ikielekea kwa Yanga unaiona kwa asilimia ngapi?
Kweli mchezo wa unaofuatia wa kesho kutwa hauchukuliwi yani kama utakuwa wa kirahisi rahisi yani. Tunaamini wenzetu wamejipanga, hali kadhalika na sisi wenyewe tumejipanga. Kwa hiyo sisi kama Yanga tunakubali kwamba Simba si timu dhaifu, lakini Yanga nayo kwa namna ilivyo kwa mwaka huu haina mpinzani yani. Sasa Simba asilimia chache sana alizonazo yeye, yani ambazo mimi nampa labda ya kupata mafanikio hasa hasa ya kiubingwa, lakini sisi totally tuna 100 kwa 100, 100% ya Simba analala kwa sababu wale ni mazee tu. Shefa, wale wazee tayari watakuja kuokotwa na machela tu kesho kutwa hapa. Fungwa fungwa basi kuisha habari yani.
Mzee Makame, wazee wanazungumza nini sasa tukiwa tunaelekea ukingoni kutamatisha jambo letu? Wazee wa visiwani Zanzibar, upande wa Simba, upande wa Yanga, wanazungumza lipi wakihusisha dabi hii ya Kariakoo, mchezo ambao umebeba hisia za maelfu na mamilioni ya Watanzania, na si tu Watanzania bali hata wale wa nje ya mipaka ya Tanzania?
Ndio, sawa. Dadi hii mpaka sasa hivi Simba ilivyo anavyo kuiangalia ni ndio yale yaliyokuambia, magoli matatu Simba atashinda tu, hakuna jingine. Pale kuna wachezaji wazuri, viungo vyetu bwana sana wazuri sana pale tunao mpaka sasa hivi.
Mzee Makame anazungumza, na katika nukuu ya kile alichokizungumza amemtaja Chama pamoja na Luis Jose Miquissone. Abdelhak Benchikha ndiye mwenye dhamana ya kupanga mbinu za mashambulizi pindi wanaposhuka uwanja wa vita ambao ni uwanjani kuzisaka alama tatu kwenye zile 90 za maamuzi. Kwa namna ambavyo unatazama mwenendo wa Simba Sports, unatazama mwenendo wa Young Africans, matumaini yako yako vipi na unawaambia nini wana Zanzibar kuelekea mchezo huo wa tarehe 20? Unawaambia nini watu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Haya, mimi nawaambia washabiki wasivunjike moyo. Kunaona kutokana na matokeo ya nyuma yaliyotokezea, inapocheza Simba na Yanga, timu iwe inashuka daraja mwenzake, kama Yanga inashuka daraja basi anaweza kumfunga Simba na kuchukua ubingwa. Kwa hivyo wasio na wasiwasi lolote. Ushafahamu? Yale matokeo yaliyotokezea nyuma hapa, marekebisho madogo madogo, najua viongozi wetu washayaona, washaeka sawa, wachezaji wana uwezo wa kucheza mpira, si kama wachezaji hawana uwezo wa kucheza mpira. Kwa hiyo dabi itakuwa nzuri, itapendeza, wasikate tamaa, waje uwanjani kwa wingi, tucheze mpira, wataona. Utajua hujui kesho kutwa tarehe 20 watu watamjua Simba ni nani. Yule mnyama wa porini. Unaona kama kasinzia tu hivi kama kalala, lakini yule ni mnyama wa porini. Watamjua kesho kutwa. Kwa hivyo wasio na wasiwasi, wajae uwanjani wakacheze mpira. Ushindi ni wetu Simba.
E bana, mtazamaji wa Wispoti TV, kama ulivyowasikia wazee wangu hapo wakizungumza kuelekea dabi ya Kariakoo tarehe 20 majira ni saa 11 za jioni, na Wisport imefika hapa kwa nguvu kubwa ambayo imepewa na Zanfast Ferry, ambayo imetutoa bandarini Dar es Salaam mpaka kutufikisha hapa visiwani Zanzibar. Huu ni mwanzo tu na tunakupa mwendelezo wa maeneo tofauti tofauti kutokea hapa visiwani Zanzibar, wa nini ambacho wanakizungumza kuelekea mchezo huo wa tarehe 20, mchezo ambao kama tulivyokujuza na inavyofahamika kuwa umebeba hisia za maelfu kwa mamilioni ya mashabiki, na tupo kukujuza kuelekea mtanange huo. Langu jina ni Jafet wa Mikongo, nyuma kamera ni Augusto Tabibu, na bado tunaendelea kukupa radha ya wazee kutoka hapa visiwani Zanzibar.